Ile challenge ambayo tuko nazo katika serikali za kaunti, ikiwa hata mmoja wao kaunti hii yetu ya Kericho, ni kwamba serikali za kaunti zimegeuka kuacha kuwa serikali ya kufanyia huduma mwananchi, sasa imekuwa ni kuandika watu kazi peke yake. Katika sheria ya PFM, serikali zetu za kaunti haziruhusiwi kututumia zaidi ya 35% ya pesa zile wanapata kulipa mishahara. Lakini counties mingi, hata hii yetu ya Kericho, wanatumia zaidi ya 50%, more than 50% of the resources that they are receiving zinaenda kwa kulipa mshahara peke yake. Sasa ukilipa mshahara na 50% utafanyia nini watu barabara? Utatoa wapi pesa ya kuweka madawa katika hizi clinics zetu? Kwa hivyo mimi naomba governors wawajibike, na sisi kama Senate tumesema tutachukua hatua. Hata mimi binafsi nitatuma barua yangu katika County Assembly, na Bwana Speaker unisikie vizuri, pamoja na MCA Moses. Consider, mjue ni plan gani mtafanya ili mpunguze hii mzigo ambaye serikali za kaunti zimejiwekea ya kulipa mishahara peke yake, wanasahau kazi ingine ile ambaye inafaa kufanyika katika hapa mashinani. Lazima, ndio maana tumeweka sheria, na sheria haiwekwi ati kama suggestion. Sheria ni ya kufuatwa, inawekwa ili iweze kufuatwa. Tulifanya masomo ya hali ya juu, tukajiambia kaunti zetu zikipitisha zaidi ya 35% kwa mshahara peke yake, hakuna maendeleo itaonekana hapa mashinani. Na ndio maana unasikia hizi shida zote tuko nazo, maneno ya mabarabara, hospitali hakuna madawa, sijui hakuna nini ama hii, ni kwa sababu ya challenge hii ya maneno ya watu ambao wanaandikwa kazi. Kwa hivyo mimi nataka kuomba na nisisitize kwamba tutapitisha mswada hivi karibuni kwamba wewe kama gavana ambaye unasimamia kaunti na hujapanga hesabu zako vizuri, unatumia pesa zote peke yake kwa mshahara peke yake, tutasimamisha kwanza ile pesa unapata, upunguze mpaka tuone umefanya 65% maendeleo, alafu sasa 35 ndio ufanyie maneno. Ama vipi wananchi? Mnaelewa hiyo hesabu? Na ndio maana tunaomba serikali zetu waweze kutusikia.
Hii maji tumedrill hapa Mugumoini, tumedrill. Next week contractor atakuwa kwa Mugumoini, na nitakuomba tena, bado nitakusihi senator, tutakuja pamoja kucommission hiyo maji ya Mugumoini. Na pale tumefanya signature project ya classes, tumeweka tiles, tumeweka hizo steel doors na tumepata kuweka hiyo gauge 28 ya mabati. Ni msimu wa kupanda na nashukuru kwa sababu mmepata mbolea. Serikali wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha wakiongozwa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kila sehemu wamepata fertilizer. Ninaona wale wengine walikuwa wakisema hawajapata fertilizer, wasubiri because najua Mheshimiwa Rais mwenyewe ni mkulima number one katika taifa hili, na nilisema juzi pale Mugumoini. Ningependa kusema hivi, tafadhalini tufanye kazi, tulime na tufanye maendeleo ambayo itasaidia kizazi zijazo.